Naitwa Justa Katunsi, niko Wizara ya Kilimo, Idara ya Mafunzo, Huduma za Ugani na Utafiti, sehemu ya huduma za ugani. Katika kufanikisha maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu ambayo kauli mbiu inasema kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora mwaka 2020. Na katika kuhakikisha wakulima wanapata teknolojia na wanapata kupata utatuzi wa changamoto wanazozipata, tumeandaa darasa la wakulima ambapo katika darasa hilo wakulima watapata fursa ya kuweza kukutana na wataalamu mbalimbali wakijumuisha wataalamu wa utafiti, wataalamu wa mazao, wataalamu wa ushirika na wataalamu wa matumizi ya mbolea, matumizi ya viuatilifu. Na katika darasa hilo wataweza kujadiliana fursa zilizopo, wataweza kujadili fursa zilizopo katika kuendeleza mazao ya kilimo ili kuongeza uzalishaji na tija. Na kwa mada hiyo tunawakaribisha wakulima wote waingie katika darasa letu ambalo liko katika jengo la kilimo ambalo limezinduliwa katika maonyesho haya ili waweze kupata fursa ya kujadili na kupata ufumbuzi wa changamoto zilizopo. Somo letu kuna mada mbalimbali. Kuna mada ya kwanza inahusu matumizi ya mfumo wa M-Kilimo, ambako ni matumizi ya simu za mkononi ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kwa wakulima, ambako wakulima wataweza kujiunga na wataweza kuuliza maswali na wataalamu mbalimbali wataweza kuwajibu. Na pia kuna mada ya matumizi sahihi ya viuatilifu, kwa sababu tunapoingia katika mfumo wa uchumi wa viwanda tunahitaji kuzalisha mazao ambayo yanazalishwa kulingana na mahitaji ya soko yaliyopo. Kwa hiyo matumizi sahihi ya viuatilifu ni mada muhimu ambako wakulima wanatakiwa waingie kwenye darasa waweze kujadiliana. Na pia kuna namna ya kuuza mazao kutoka nje na kuuza kwenda nje. Kwa hiyo kuna taratibu zake zinazotakiwa. Kwa hiyo ni vizuri wakulima na wadau mbalimbali wafike kwenye darasa hilo waweze kujadili namna bora ambavyo wanaweza kuuza mazao yao yakaweza kufika kwenye masoko ya nje, na sisi tukaweza kupokea bidhaa kutoka masoko mengine kwa ajili ya kuendelea kuboresha hali za wakulima na kuongeza uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa wenyeji wa mkoa wa Simiyu, Shinyanga na Mara ambao kwa sasa hivi wana fursa pia ya kushiriki maonyesho ya kitaifa katika kanda ya Simiyu, tunawaalika waingie kwenye darasa letu kuanzia tarehe 2. Mafunzo yataendeshwa mpaka tarehe 7. Kwa hiyo kila mtu anapopata nafasi ajitahidi kuingia katika darasa ile ili aweze kupata huduma ya kupata mafunzo mbalimbali.